Wa nje ya, jamani, tena laka eh? Ni mtoto wa nje ya ndoa. Na ndio maana huwa tunasema hivi, kuzaa nje ya ndoa mbaya, sio kwa manufaa yetu, sio kwa manufaa ya mtu yeyote, kwa manufaa yako mwenyewe. Daudi anakaa na mtoto na ni baba yake Yese, ana mke mwingine, alafu yule mke mwingine, angalia kwenye familia, ana mke mwingine, ana watoto, anaambiwa leta watoto wako, analeta watoto wa huyu mama peke yake. Mama huyo mtoto wa nje ya ndoa amemwacha machungani, ila kule machungani kumbe Mungu amemchagua. Kuna mtu unaweza kuwa hapa unajiona, mimi mbona mimi nimezaliwa nje ya ndoa, mbona mimi maisha yangu yameharibika, mbona mimi ninateseka. Nikwambie, watu wote unaowaona wanaanzia safari yao jangwani, Bwana huwa anakuwa amewachagua kwa ajili ya kazi maalum. Yoyote anayezaliwa jangwani, hebu sema yoyote anayezaliwa wapi? Jangwani, Bwana anakuwa amefanya nini? Amemchagua. Nikupe kisa kimoja mimi. Sisi tumezaliwa watoto sita. Watoto wangapi? Sita. Ngazi, si unaelewa huo uone hapa. Mimi ni mtoto wa kwa, na bahati mbaya sisi tumegawanyika kama makundi, tumegawanyika makundi mawili mawili. Hebu sema mawili mawili. Yaani unavyoniona mimi ni kwenye wale watu sita waliozaliwa. Mimi nimefika darasa la tano hivi. Baba yangu akafariki. Kaka yangu yuko chuo anasoma. Mwingine naye alikuwa anasoma. Mimi ndo nimebaki na opportunity ya kuwasababisha hao wengine wanakuwa na hatima nzuri au hatima mbaya. Nikabaki pale darasa la tano, nikaanza kupambana, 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 kupambana mpaka huyu unayemwona huyu kameramani huyu kameramani unayemwona hapa ni mdogo wangu anayenifuata. Sasa kipindi mimi kwa darasa la tano, huyu alikuwa ni mdogo. Kwa ina maana ni mtu niliyekuwa namuongoza. Amen. Angalia hatima inapokuwa. Nikawa namuongoza nikiwa mdogo, ndio natoka shuleni na mwai yeye. Yaani natoka shuleni na mwai Noeli. Sio unaelewa? Natoka shuleni na mwai Noeli yupo. Natoka shuleni na mwai Noeli. Unamwambia Noeli kaa hapa usiondoke, anabaki hapa. Kwa hiyo ukitoka shuleni huna muda wa kucheza mpira. Unachoropoka kwenda kumwangalia nani? Noeli. Je, amepotea nyumbani au ameondoka bila kuaga au imekuwaje? Unarudi shuleni haraka haraka, unakaona kako juu ya miti. Kuna muda mimi mwenyewe ni mtoto, muda huo mimi ni mtoto. Kuna tukio moja siwezi kulisahau. Mimi nikiwa mtoto, siku hiyo tulikuwa tuna njaa sana nyumbani. Nikamwambia Noeli, alikuwa mdogo, nikamwambia Noeli, unauona ule mti? Kule kwetu kuna matunda yanaitwa mapindigesi. Hebu sema mapindigesi. Mapindigesi ni matunda fulani, sijui nikuelezeaje. Utaelewa hivyo hivyo kwa damu ya Yesu. Mapindigesi. Nikamwambia Noeli, kachume yale mapindigesi uyalete. Mwenye mapindigesi amesema hivi, sitaki nije nione sura ya mtu imekuja kuchuma haya manini mapindigesi. Nikamtuma Noeli, nikamwambia Noeli, wewe ni mdogo, penya chini kachuma mapindigesi alafu ulete tule. Mama hapa hayupo na baba amefariki, ni mtu unaongozwa na mama, anafundisha, anasomesha mtu wa chuo, anasomesha na mtu mwingine, na hapa chini mimi nimeshikilia wadogo zangu kama watatu. Kwa hiyo ina maana mimi ndio kama baba wa nyumbani, yani wa kupika, kufanya hivi, kuwafulia nguo, kufanya hivi, kufanya hivi. Nikamtuma nikamwambia nenda kachume mapindi gesi, akaenda akapenya chini akachuma mapindi gesi, tukaja tukala. Tulipokula tukakaa, chukua yale matakataka ya mapindi gesi. Baba usiniulize kwamba ulishatubu, tulia. Nikachukua yale mapindi gesi tukayaficha. Sasa kumbuka, mimi ndo kaka mdogo wangu naye ameshagundua kumbe ukiona njaa unaenda kuchuma manini ya watu. Siji kusahau. Nikarudi siku hiyo ameenda kuchuma nini?
Nikakuta amerudi nayo mapindi gesi. Nikashangaa nakula, nikakasirika. Nikamwambia hii tabia mbaya. Nikamchukua, nikamchapa, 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 nikamchapa. Alafu nikamaliza, nikamwambia usiibe tena. Sasa kumbuka na mimi ni kijana, kuna muda unayatamani lakini umeshampiga. Na yeye ndo anaweza kupenya. Si unaelewa? Yaani yeye ni mdogo, anafanya nini? Anapenya. Kumbe Mungu anakusudi yale mambo unayoona tunavutana vutana, tuko na Noeli. Mimi Noeli tangu anazaliwa hatujawahi kuachana. Hebu sema amen. Mpaka Noeli amekuja kuokoka, mpaka leo niko naye. Sasa hivi almost inaenda karibia miaka 22 hatujawahi kuachana. Nikwambie, huwa tunaanziaga jangwani mkiwa hamna baba, ila baadaye Mungu anakuwa ameshawakusudia mfike mahali kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata hapa wewe usijikatie tamaa. Leo unaweza ukawa ni mwizi wa mapindi gesi, ila ndani yake ni mchungaji. Sio, unaelewa? Unaweza ukawa haueleweki, lakini mwisho wake ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vikubwa sana hapo baadaye. Sijui unaelewa? Hayo ndio makusudi ya Mungu. Ukiona kuna mtu Mungu amekukutanisha naye, mnaenda naye, ujue kuna kitu Mungu amekikusudia. Wale watu ambao unajiona huna baba, huna mama, nikwambie habari ni kwamba yupo Jehova aliyeweka roho hiyo ndani yako, na kuna makusudi makubwa ambayo yatakuja hapo mbele yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Mwambie mwenzio usijikatie tamaa kabisa. Mwambie usijikatie tamaa kabisa. Yaani usijikatie tamaa ukasema bwana mimi nimelelewa hivi hivi. No, no, no. Nimekutolea ushuhuda huu ili ujifunze. Toka hapo tukagawana makundi. Mimi na Noeli, wa kwanza na wa pili, wa tatu na, yaani tuko wawili wawili kila mkoa. Hebu sema amen. Mimi niko na Noeli Uloa, mwingine yuko na mwingine, na mwingine yuko na mwingine. Wengine Mungu amewapa upepo wao, lakini Mungu ana kusudi. Narudia tena, Mungu ana makusudi. Nikwambie, adui ameiona hatima yako, ndio maana ukazaliwa huna baba. Adui ameiona hatima yako, ukazaliwa nje ya ndoa. Adui ameona hatima yako akakuondolea watu wa msingi, lakini ashukuriwe Jehova ambaye anaishi. Yeye huwa anawainua watu kutoka chini na kuwapeleka juu kwa jina la Yesu. Mwanangu, uende juu kwa jina la Yesu. Nasema tena uende juu kwa jina la Yesu. Nasema tena uende juu kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme mimi naenda juu, mimi naenda juu. Hebu sema mimi naenda juu, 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 mimi naenda juu. Waganga wajipange. Hebu sema amen. Kama kuna watu wao wanadhaniaga haujafunuliwa unayeishi naye hapa, ukifunuliwa jinsi nilivyo rohoni hauwezi kukaa hapa. Nikwambie jambo hili hapa. Mimi ni mchungaji si mchungaji, nabii si nabii, mtume si mtume, vyote vyote nimebeba ndani yangu, lakini Mungu amenipa safari ya kuwaongoza watu kufika mahali. Wakati tunaenda mahali, baba anatakiwa awe na macho. Macho ninayo mwanangu. Wakati tunaenda mahali inabidi baba awe na fimbo ya Musa. Fimbo ninayo tayari. Inabidi baba anavyoenda alete chakula jangwani, chakula kipo. Safari yaje twende kwa jina la Yesu. Kama umekaa na kijana mwambie usihame Uloa. Usimwambie mwenzio usihame Uloa. Kuna jambo litatokea. Mwambie mwenzio kuna jambo litatokea. Mwambie kuna jambo litatokea. Hujijui hapa. Yawezekana kuna mtu hapo umekaa, Mungu ameshapanga hapo baadaye wewe ndio utakayekuwa dereva wa baba. Unajiuliza udereva wa pikipiki sio pikipiki kama unavyowaza. Mwingine anawaza mwingine anawaza nitakuwa dereva wa nini? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio kuna mahali tunaelekea. Kama ukae kidogo, yaani mimi nawaambia vijana wangu, hakuna mtu kuondoka hapa. Ukiondoka ondoka na namba ya simu. Sio? Ikitokea umechoropoka ondoka na namba ya nini? Ya simu. Kwa sababu mimi sifi leo wala kesho. Hapo unavyoniona nina baraka ya baba. Hapa unaponiona hapa, usinione unaweza ukaniijia kiwepesi wepesi. Usizani unaweza ukanilaza nje kiwepesi wepesi. Usizani hii huduma itapotea kiwepesi wepesi. Hapa nina baraka ya baba yangu ambaye aliniambia nenda Uloa ukafanye kazi, na kila atakaye kushambulia atapigwa. Kabla Sijakupiga, umepigwa na baraka ya baba. Na hapo bado, hebu sema amen. Kabla yani sijakushambulia, umeshashambuliwa tayari. Na ndio maana kama unamshambulia baba, jiandae kupotea. Mwambie mwenzio, kama unamshambulia, jiandae kupotea. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana. Hebu sema bahati mbaya sana. Baba hata ukimuelezea vipi ukasema bwana mimi baba namjua sana, yani baba mimi, yani mimi mchungaji huyu namjua sana, yani hafai kabisa, yani ukasema maneno yote, alafu nikasikia yote, alafu tukaja tukapatana wote, yakaisha yote, kibano kinabaki wewe na Bwana. Ndio utashangaa kansa hii hapa, utashangaa pressure hii hapa, utashangaa hospitalini ya kukatiki. Inategemea ulimgusa nani. Kuna watu hawaguswi. Sikiliza, hebu sema amen. Kuna watu hawafanyi nini? Hawaguswi. Hata ukimgusa kwa bahati mbaya umeisha hiyo. Mwambie mwenzio, wewe umeelewa hiyo? Ukimgusa bahati mbaya huishi. Na ndio maana chunga sana. Mimi nikikuta hata mahali wanajaribu kumuongelea baba, waga nakaga mbali. Nikifika hivi, nimeyaona mapigo. Mimi nakumbuka tulishakuwa na mtu mmoja kanisani, alikuwa anamuongelea baba. Baada ya muda akaweuka, na akiwa shepherd. Kaweuka hivi yani, kaweuka. Kaweuka hivi yani, na alikuwa ni finance. Kaweuka. Anaanza lelelelelelele. Baba akaniambia, Francis, chukua, kamwombee. Nikasema ameweuka. Lakini alikuwa na nguvu ya Mungu si kawaida, unaelewa? Yeye alikuwa na moto, anaomba, anaomba, anaomba. Nikwambie, usiponiongelea haina shida, na ukiniongelea haina shida, lakini kuna mlango fulani unajizibia. Wachungaji, nikija kukutuma, hata kama ukayaona madhaifu ya baba yako, ukiyapresent mbele ya watu umeisha. Si unaelewa? Yaani isije kutokea hivi, Samueli aende atumwe kuwa mchungaji, alafu aseme hivi, baba na yeye ni mchungaji kama mimi nilivyo mchungaji, umeisha. Na ukijikuta tu unaanza kubatwa na baba yako, umepotea. Hapa mimi naweza kushinda naye, yaani na mimi ni mchungaji, kwa sababu mic anavyoishika na mimi naweza kuishika vile vile. Kumbuka ndani yako kuna mafuta ya kwako yaliyopitia kwangu. Ina maana wewe ukifika kwa baba inabidi useme nimekuja kujifunza. Hebu sema amen. Nimekuja kujifunza, nimekuja kusikiliza, alafu baadaye unapaa unaondoka na baraka yako. Mimi nimejifunza kitu kimoja. Na hiki kitu aisha kusema baba. Mtoto unayempenda sana huwa anapotea. Unajua kwa nini? Mwambie mwenzio, unajua kwa nini? Anadekezwa. Anadekezwa. Angalia. Si anakuwa yuko hapo. Akiwa na shida baba yuko. Akiwa na shida Hamisi pale, Yohana pale, Samueli pale, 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 pale. Vikimshinda sana vyote. Mzee Hamisi yuko pale, nani yuko pale, nani yuko pale. Hawa watu wao wanapotea kwa sababu mizizi yao inakuwa juu juu, maji wanapata kwa karibu. Kwa sababu akiwa na shida tu baba pale maji, akiwa na shida nani pale, Hamisi pale, mama wa moto pale, mama Yohana pale, mama wa namba 4 nani huyu, mama Priska pale, mama wa namba 2 pale, mama Jeremia pale. Hao huwa wanapotea. Ila kuna wale ambao baba ukiweka naye appointment, kwanza kukutana naye ni ngumu. Wale huwa wanatengeneza mizizi mpaka chini. Mizizi yao kutafuta maji inaenda mpaka chini yani. Yaani kwa sababu kuna kipindi alishawahi kumuita baba hakuja nyumbani, akagundua hapana, kwanza hii sio sababu ya kunifanya mimi nirudi nyuma. Anazamisha mizizi chini kwenda kutafuta maji. Anagundua mimi na baba akiniombea, lakini licha ya kuwa ameniombea ameniongezea maji, lakini na mimi natakiwa nikaongeze mizizi mpaka chini. Hao watu ndio wanadumu. Wewe angalia hapa, muulize mtu baba nyumbani kwako amekuja lini? Ila uliza wale ambao wanaenda kila siku. Na kusema hamna, yani hao hao ndio wanakuchambua. Ukitoka tu mada inaanza. Baba naye. Umeisha. Hebu sema amen.
Ila angalia wale ambao unaona wako chini, wako mbali hivi. Unaona mtu yuko mbali hivi na baba. Kuna namna tu na maelekezo yake kwa kweli ni ya muhimu. Na ndio maana mtu ambaye uko naye mbali ukimuita anakuja. Ukimwambia Hamisi njoo, njoo hapa, utamwona Hamisi amekuja kwa sababu mizizi yake iko mbali. Wenye mizizi miepesi, tukio lililotokea hapa nyuma lingekuwa limeshampeperusha kwa sababu mizizi yake miepesi. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Wewe unafikiri ufufuo bila kuwa na mizizi mirefu unakaa? Unakaa hapa. Vipi huko nje? Tupe habari. Unakaa. Ukikaa ukichambuliwa mpaka unaelewa yani. Yaani ukikuta tena ukimuona ambaye ameharibika wa hapa. Sasa hizi yuko anakula upepo wa bendera kule sasa hivi. Amekaa ibadani anasikiliza bendera sema. Mwaga maji baba. Mwaga chumvi baba. Mwaga dipa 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 baba. Fanya hivi baba. Kunywa chumvi na kunywa chumvi utaugua safura. Chumvi, mwaga chumvi baba. Fanya hivi baba. Fanya hivi baba. Nikwambie kitu kimoja mwanangu, hebu sema amen. Nisikilize, mizizi ya mtu aliyezama chini. Umegundua nini? Kuna mtu namtafuta. Endelee baba, nisi nikamuumiza.